Ikiwa katika kila mafanikio tunayoyapata tufanye mambo makubwa matatu kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, tunapaswa tugeuke nyuma, tutizame tulikotoka kama CRDB Bank. Tulikuwa wapi wakati wa uanzishwaji wake, watumishi, mikopo na shughuli mbalimbali zilizokuwa zinatolewa na CRDB. Wakati wa kutafakari hayo, tunatakiwa sasa tuangalie mbele, juu. Tunaangalia juu kwa kumshukuru Mungu kwamba tulikotoka, tulipo sasa, sio mafanikio ya ujanja wetu tu CRDB, bali ni Mwenyezi Mungu ametujalia. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote aliyotufanikiwa. Lakini la tatu, tunatakiwa tuangalie mbele, kuangalia malengo yetu kama benki ya CRDB. Malengo yetu kama CRDB kumhudumia Mtanzania, lakini kuisaidia serikali, kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusaidia malengo ya bodi ya CRDB. Nini tunakwenda? Hivyo namuomba Mungu na kujenga matarajio makubwa kwamba kule tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jipigieni mabadiliko haya yanayopatikana ni kwa sababu ya huduma bora mnayotoa kwa wateja. Lakini kila mwaka huwa mnatafakari na wateja namna gani ya maboresho ya huduma. Kile mnachokwenda kutenda ndicho sisi wateja ambao tunaendelea kuipenda benki ya CRDB. Na ndio maana kwa sisi wateja tunavyoipenda CRDB na namna mnavyobadilika, mnavyonyumbulika, ndio inafanyika inafanya CRDB wanatoa gawio kubwa sana kwa serikali. Hivyo kwa niaba ya serikali naomba niwashukuruni sana kwa gawio kubwa ambalo mnaendelea kutoa kwa niaba ya serikali. Lakini pia ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa serikali. Tunaona sisi ambao ni wateule wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kila mahala Mheshimiwa Rais anapofanya, ninyi mpo kama CRDB, mnafanya kazi kwa bega kwa bega na Mheshimiwa Rais. Tunawashukuru na kuwapongezeni sana. Tupelekeni salamu zetu hizo kwa bodi kwamba sisi wateule wa Mheshimiwa Rais tunashukuruni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kumsupport rais wetu. Rais anaongoza nchi yenye zaidi ya watu milioni 60, lakini hao watu hawezi kuongoza peke yake bila kusaidiwa na taasisi kama za kwenu. Hivyo tunawashukuruni sana. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ya jukumu ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Sio kwamba rais anaweza akamwezesha kila Mtanzania kiuchumi, lakini kupitia mabenki, kupitia CRDB mmeweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia lengo lake la kuwawezesha Watanzania kiuchumi. Na ndio maana leo hii wako wateja hapa ambao wamekopa kwenu. Lakini wiki ya katikati hapa tulifanya maonyesho makubwa sana kwa kupitia CRDB Foundation kwa ajili ya wateja. Mnafanya kazi kubwa, hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuruni sana na tuwapigeni makofi kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kufanya.
Mheshimiwa mgeni rasmi na wapendwa wateja wetu waalikwa, katika jitihada za kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wateja na Watanzania, benki imeweka kipaumbele na kufanya uwekezaji mkubwa katika huduma za wateja kwenye maeneo yafuatayo. Mosi ni katika mifumo thabiti ya utoaji wa huduma. Benki imewekeza katika mifumo ya kisasa ya kidijitali ya utoaji huduma, ikiwepo mifumo ya mawasiliano ambayo imesaidia kuongeza ufanisi katika matawi yetu zaidi ya 260 yaliyosambaa nchini kote. Uwekezaji huu umeongeza ufanisi katika njia mbadala za utoaji huduma. CRDB wakala ambao tuko nao zaidi ya 28,000, ATM zetu zaidi ya 550 na huduma za sim banking, simu account na internet banking. Pili, tumefanya ubunifu wa huduma za bidhaa. Benki yetu inajivunia kwa ubunifu wa huduma na bidhaa zinazogusa makundi ya wateja. Huduma hizi ni pamoja na utunzaji wa amana kupitia akaunti mbalimbali. Tuna huduma za mikopo ambayo tunaitoa na sasa hivi kwenye sekta nzima tumefika takriban trilioni 7.7. Na hivi karibuni benki yetu iliendelea kuonyesha umahiri katika ubunifu wa huduma za bidhaa za kuzindua hati fungani ya kwanza ya kijani nchini, na ni kubwa ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara ambayo inajulikana kama Kijani Bond. Na labda nitumie tu nafasi hii kuweza kuendelea kuwashawishi wateja wetu waweze kujipatia Kijani Bond ambayo itawapa fursa ya kuweza kupata gawio ambalo lina range kwenye asilimia 10.25 na halina makato wala zuio la kodi. Kwenye upande huu wa Kijani Bond, dirisha la uuzaji wa Kijani Bond tulilifungua tarehe 31 Agosti na linatarajiwa kufungwa siku ya Oktoba tarehe 6, kwa maana hii ni Ijumaa hii inayofuata, yani kesho kutwa tu tutakuwa tunafunga. Hivyo basi niendelee kuwasisitiza watu wote waweze kuchangamkia fursa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi na wapendwa wateja wetu, pamoja na uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya katika ubunifu wa huduma na bidhaa, benki pia imefanikiwa kuwekeza katika uweledi wa wafanyakazi katika kutoa huduma. Kituo cha huduma kwa wateja ambapo tunatoa huduma kwa takriban masaa 24 siku 7 za wiki, ikiwa inajumuisha pia siku za sikukuu. Lakini pia tunajivunia kwa jitihada hizi za kutoa huduma bora kwa wateja, na zimekuwa na matokeo chanya kwa benki yetu na sisi katika matokeo ya kifedha, lakini pia tumeweza kutambulika kimataifa. Mwaka huu benki yetu imetunukiwa tuzo ya Benki Bora Afrika Mashariki iliyotolewa na jarida la Africa Banker, Benki Bora Tanzania na jarida maarufu la fedha na uchumi la Global Finance kwa mara ya tatu mfululizo. Pia imetunukiwa tuzo ya ubora na taasisi ya utafiti wa ubora barani Ulaya, yani European Society for Quality Research. Hizi ni moja ya tuzo zinazoheshimika duniani, hivyo nina furaha kubwa hii sasa kuwa tumeipokea tena. Mbali na tuzo hizo za jumla, benki imetunukiwa tuzo zinazoonyesha uimara na ubora wa benki katika nyanja mbalimbali, ikiwepo tuzo ya huduma bora kwa wateja wadogo na wakati ya jarida la Global Finance na tuzo za huduma bora zinazofuata misingi ya dini ya Kiislamu, yani Al-Barak Banking, katika tuzo za Global Islamic Finance na tuzo za huduma bora za kidijitali. Na labda tu niweze kusema kwamba kwa sababu mnafahamu benki ya CRDB ni benki mojawapo ambayo imefungua huduma hii ya Islamic Banking, inawapa nafasi sasa wale watu ambao wameshikilia dini kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaweza wakafaidika na mikopo isiyokuwa na riba, kwa sababu tunatambua katika dini ya Uislamu kula riba hairuhusiwi, na ni nafasi nzuri ya kuweza kuwapa nafasi ya kujifanyia maendeleo na kujipatia mikopo ambayo inafuata misingi ya dini ya Kiislamu.